My name is Kevo and this is my story. Dear Lucy.
Hii ni story ya the streets pale tumelelewa. Lakini please, acha nitulie. Acha ni reveal letter that I've always been with it for years. Nimekuwa nikichora dictionary, nimezisoma nikutafutie the simple words. Nimetry hard nikuwe msimple. Inago hivi. Dear Lucy, sometimes na feel kukwambia what has always been in my heart all this time, but mbogi yangu na feel itanicheka. Na feel nikiwaambia that we mdem umenichizisha, umenifanya mateka, umeiba moyo wangu, si ati we ni mwizi, but umenionyesha watanicheka. But deep down the reality ni that umenionyesha true love that sijawahi receive all my life. Nimegrow in the streets, sijawahi receive parent love. Ni hao ma big bro walinipick na kunilea na kunifanya one of them. But now I'm confused between revealing my feelings to you ama niwache. Sijui venye utareact, maybe utareact ka sodium na potassium yenye sijui end result ya reaction hiyo itakuwa nini. Hizi ni elements nilisikia kwa watu wa babi ambao waliishia national schools. Isitoshe, crew yangu ama mbogi yangu kuna maboys wanakumezea and me being the smallest one, sijui ka utanimezea. Manzee, nimepigwa KO juu yako. Wameniambia niachane na wewe, wamenitishia maisha, wamenitishia kunifukuza kwa crew that niachane na wewe. But manzee, deep down ni scars. Na smilingi tu kuwa those scars zenye zikuanga kwangu. But the day utareceive hii letter manzee Lucy, just know I truly loved you. Nilikupenda manzee, ulinichizisha. We ndo msuper S wa mine, yani the queen of my life. Na feel tukiwa na wewe tutabaya. Kijana King, please just know God alali. Na kama penzi yetu itafanya tupatane, jua that tutaonana.
Peace, love, I'm out.